Mheshimiwa wa Omokenya TV mahali popote ulipo, naomba nikusalimie hujambo. Natumai umzima ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika mwendelezo wa matukio, ni kuhabarishe zile habari ambazo zimetufikia katika meza yetu ya habari na uwezi kuamini. Waziri wa Rais William Ruto aliweza kulazimika kuondoka eneo la Jeevanjee, Nairobi ghafla baada ya vurugu fujo kuzuka ghafla katika eneo hilo. Sasa iko hivi, waziri wa hazina kuu ya kitaifa John Mbadi aliweza kufika eneo la Jeevanjee, eneo ambalo lina accommodate wale vijana wa bunge la wananchi kuzungumza masuala mbalimbali, shida zile ambazo Wakenya wanapitia, kuikosoa serikali na kufanya mambo mengi kuhusiana na demokrasia humu nchini, kwa sababu kuna fununu ambazo zinaendelea kusambazwa katika mitandao ya kijamii kuhusiana the upcoming finance bill ya 2026. Mbadi akaenda pale kwa bunge la wananchi kufanya what we call in English public participation, ili kueleza on how the government is going to tax ili wapate hela za kutosha kwa ama kupitia finance bill hii ili kuleta na kufanya maendeleo katika sehemu mbalimbali humu nchini. Lakini kile ambacho kiliweza kushuhudiwa huwezi kuamini. Naomba nikuonyeshe vile yeye alijieleza baada ya kumaliza, vile aling'olewa na akaondoka baada ya kushuhudia commotions hapa na pale. Kabla ni kuonyesha hiyo kanda, nashukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like. Na ikiwa hauja subscribe, naomba tukaweze kusubscribe na uwashe kengele. Naomba nikuonyeshe vile John Mbadi aliweza kulazimika kuondoka eneo la Jeevanjee ghafla. Umeshuhudia vile John Mbadi vurugu ziliweza kuzuka akalazimika kuondoka eneo hilo. Kabla ya yeye kuondoka, vijana walipokezwa kipaza sauti kuuliza John Mbadi maswali. Mmoja akajitokeza akasema ya kwamba wewe waziri, mnalenga kutoza Wakenya ushuru wa kutosha kupitia finance bill, mambo ya bajeti kushughulikia. Sasa iko hivi, kwa sababu tunashuhudia kuna ufisadi katika taifa la Kenya, mbona msiweke ufisadi kuwa kitu ambacho ni halali? Why can't you legalize corruption then tax corruption to support finance bill? Tusikize.
I want to ask you, Mr. CS, in this country today, corruption is the biggest resource. Kwa hiyo budget ambayo umetengeneza, watu wote wamesema katika nchi hii na watu wengi ya kwamba we lose a third of the budget. Why don't you just be brave enough, kwa sababu unataka kusimama president in 2032, and legalize corruption and then tax corruption so that we can make money out of corruption?
Asante.
I look at your budget, CS, and I see your budget is concerned about expansion of the tax base and making sure that there is efficiency in collection of tax.
Najua mjinga akierefuka Mwerevu hujipata mashakani. Unajua kuna nyakati ambazo Wakenya wangeambiwa ya kwamba fanya hili, fanya hili. Na hata rais ambaye tuko naye mamlakani aliweza kutangaza wakati alikuwa anafanya kampeni hapa na pale za uchaguzi uliopita wa mwaka 2022, akasema wajinga waliisha katika taifa letu la Kenya. Sasa ndio maana Wakenya wako na ujasiri wa kuuliza maswali. Umesikiza huyo kijana vile anauliza swali John Mbadi, kama nyinyi serikali mnalenga kukusanya ushuru ili kuhakikisha ya kwamba maendeleo yamefanyika, lakini sasa mbona msihalalishe ufisadi ili mutoe ushuru kwa ufisadi kama njia moja ya kupata hela? Hii inamaanisha nini? Hela zinakusanywa katika taifa letu la Kenya, zikikusanywa zinaenda kufanya maendeleo, zingine zinatumwa katika serikali za ugatuzi, county governments. Zile hela zinaenda kujenga barabara, kuleta sijui kuunganisha mambo ya maji, kushughulikia mambo ya stima, kama ni hazina ile ya ustawi maeneo bunge CDF, kusaidia watoto wapate karo ya shule. Lakini baadhi yao tunasikia ya kwamba hela hizi ambazo zinakusanywa zingine zinaingia vile inadaiwa kwa mifuko ya watu binafsi, kumaanisha ni ufisadi. Hela wakati zinakusanywa zinastahili kufanya maendeleo, wala sio kuingizwa kwa mifuko ya baadhi ya watu ambao wana access zile hela. Kwa hivyo unapojaribu kumsikiza huyu kijana, alikuwa na point muhimu. Mkenya wa kawaida anatozwa ushuru, hata mimi ninatozwa ushuru. Wakati zile hela tumezipeana zinaenda kufanya maendeleo, lakini kuna mtu kwa kona fulani anasubiri kama ni shilingi 100, 40 ni zangu, 60 ziende kwa maendeleo. Kwa hivyo ni jambo ambalo linastahili kushughulikiwa vilivyo kama njia moja ya kufikisha mwisho mambo ya ufisadi katika taifa la Kenya. Nakumbuka wakati Uhuru Kenyatta alipokuwa uongozini, aliweza kusema ya kwamba they used to lose 3 billion daily, ambazo zilikuwa zinapotea tu, hamna yeyote ambaye ataeleza zilikuwa zinaenda wapi. Na sasa huenda hata sasa hivi kuna hela ambazo zinapotea. Tumeona huyu ambaye anashughulikia mambo ya Auditor General akisema kuna baadhi ya hela ambazo zinaendelea kupotea, kumaanisha mianya hii ikizuiliwa, kuna pesa za kutosha kufanikisha maendeleo katika taifa la Kenya. Lakini kupitia ufisadi tutaendelea kuwa katika shimo la kuwa omba omba kutoka mataifa mengine ili watusaidie kujenga taifa la Kenya. Ndio maana matrilioni sasa hivi inasemekana ni zaidi ya trilioni 10 ambazo Kenya iko nayo kama deni. What do you think? Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. If you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by smashing the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we upload any new video clip, you will be notified automatically that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Remember to share our content also other WhatsApp groups and even on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Be blessed. Let's meet in the next video. Bye bye.